J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Ni wakati mwingine tena, karibu hapa kwenye Sport Info J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Kuelekea Novemba 5, dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club akiwa anamkaribisha Dar es Salaam Young Africans. Tumeona mambo ni mengi sana, kuna mengi ya kuyafahamu. Ikiwa Simba leo anafanya hamasa, anaendelea na hamasa za kuhakikisha ananogesha dabi ya Kariakoo. Japokuwa ofisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali alishasema hamasa hii si kwa ajili ya kupigania wanachama wa Simba Sports Club kwenda kuujaza uwanja, bali hii ni kuchagiza tu ile furaha ya wanasimba kwenda kuhakikisha wanapata ushindi, kwa sababu dabi ya Kariakoo uwanja kivyovyote utajaa. Hakuna ambaye anataka kuona timu hizi akiwa kwenye TV. Kila mtu anataka kwenda kushuhudia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kwenye dabi ya Kariakoo kuna vingi sana ambavyo inabidi ujifunze, uvifahamu kutokana na mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Jumapili nyasi za uwanja wa Mkapa zitakuwa na shughuli nzito kwa kuwakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga, mchezo utakaochezwa saa 11 jioni. Katika mchezo huo ambao unateka hisia za mashabiki wengi hapa nchini, wapo wachezaji ambao wamecheza hizi mechi zaidi ya mara 5, hivyo hawana uoga nazo. Lakini leo nakuletea makala hii ambayo nitakusogezea wachezaji ambao wakongwe zaidi kwenye dabi hii ya Kariakoo. Na namba 1 ni Jonas Mkude. Ndiye mchezaji mkongwe zaidi ambaye amecheza dabi nyingi akiwa kwenye kikosi cha Simba alipojiunga na timu ya wakubwa 2011 hadi 2023. Amecheza dabi takriban 20 na msimu huu amejiunga na Yanga, hivyo kama atakuwa ni sehemu ya kikosi cha mechi hii basi ataendeleza rekodi yake. Mkude hajawa chaguo la kwanza kwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi kutokana na uwepo wa mastaa wengine kama Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Zawadi Mauya ambao wamekuwa wakipewa nafasi mara kadhaa ya kwanza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji mwingine mzoefu zaidi kwenye dabi hii ya Kariakoo Simba na Yanga watani wa jadi ni Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala au M15. Shabalala alijiunga na Simba 2014 akitokea kikosi cha Kagera Sugar, hadi sasa tayari amehudumu kwenye timu hiyo kwa miaka 9. Ni miongoni mwa wachezaji wa kongwe kwenye dabi, lakini pia wachezaji wa kongwe ambao wamehudumu Simba hadi sasa. Shabalala ni wazi amecheza dabi takriban 20 akiwa katika kikosi cha Simba, na Jumapili anaingia akiwa mzoefu na nahodha wa timu hiyo katika dabi nyingine. Mchezaji mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hana muda mrefu sana katika kikosi cha Yanga sababu amesajiliwa msimu wa mwaka 2020 ambapo ametumikia miaka 3 hadi sasa. Mwamnyeto amecheza takriban dabi 10 katika mashindano yote hadi sasa. Ni wazi kabisa beki huyu ambaye amekuwa muhimili mkubwa katika eneo la kati la beki amekuwa na dabi nyingi sana hapo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na Jumapili anaenda kutengeneza rekodi nyingine. Mwamnyeto ni nahodha wa kikosi cha Gamondi na amekuwa mwongozaji mzuri kwa wachezaji kuhakikisha wanafanya kile ambacho anaelekezwa ndani ya uwanja. Mchezaji mwingine mkongwe kwenye dabi ya Kariakoo ni John Raphael Bocco. Tangu atoke Azam FC hadi sasa 2023, ana miaka 7 ndani ya kikosi cha Simba, ana dabi takriban 20 katika mashindano yote ambayo amecheza Simba na Yanga. Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu katika ligi kuu bara, lakini katika eneo hili yeye ni sehemu ya wachezaji wakongwe sana kwenye dabi ya Kariakoo. Msimu huu hajawa akipewa nafasi ya kuanza mara kwa mara katika kikosi cha Simba ambacho kinamilikiwa na kocha Robertinho. Kuna muda anamtumia na kuonyesha wazi kwamba bado ana kitu kwake. Mchezaji mwingine ambaye kwenye dabi ya Kariakoo mkongwe ni Dickson Job. Job kwa sasa ana miaka 3 katika kikosi cha Yanga. Beki huyu alijiunga na timu hii Januari 11, 2020 akitokea Mtibwa Sugar. Huu ni mwaka wake wa 3 akiwa na Yanga, na katika mashindano yote amecheza dabi 10 ambazo zinamweka katika orodha ya wachezaji wa kongwe kwenye dabi. Job anatengeneza muhimili mkubwa katika kikosi cha Yanga kwenye eneo la ulinzi, iwe beki wa kati au wa kulia, bado anafanya vizuri na wikendi hii anatarajia kuwepo. Mchezaji mwingine ambaye anarekodi kwenye dabi ni Kennedy Juma. Kitasa cha maana lakini hakizungumziwi sana.
Kennedy ni miongoni mwa wachezaji waliocheza dabi nyingi katika kikosi cha Simba. Beki huyu alijiunga na Simba ilikuwa ni Julai 14, 2019 na yupo hadi sasa akiwa na miaka 5 na inamfanya awe na dabi zisizopungua 18 akiwa Simba. Licha ya kwamba hana muda mwingi wa kucheza katika kikosi cha kwanza, lakini bado amekuwa akilinda kiwango chake na akipewa nafasi basi huendelea kuonyesha shughuli nzito katika eneo lake la ulinzi. Mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari. Beki huyu alisajiliwa sambamba na Dickson Job, wote kutoka Mtibwa, ila ikiwa ni miezi tofauti. Job alisajiliwa Januari huku yeye akisajiliwa mwezi Agosti. Alipojiunga na Yanga hadi sasa amecheza mechi takriban 11 za dabi, hivyo anaingia kwenye ukongwe wa mastamba wamecheza mechi nyingi sana zaidi za dabi. Kibwana tangu msimu uliopita alianza kuwa kwenye wakati mgumu kupata nafasi ya kucheza, lakini halimuondoi katika wachezaji 18 watakaokuwa kwenye kikosi cha dabi. Mchezaji mwingine ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye dabi ya Kariakoo ni Aishi Manula. Alijiunga na Simba tangu Agosti 9, 2017, hivyo ana miaka 6 kwenye kikosi hicho. Manula kwenye miaka 6 hiyo amekuwa ni kipa tegemeo kwenye kikosi cha Simba kutokana na performance ambayo amekuwa akiionyesha. Amecheza takriban mechi 20 akiwa na Simba na amejitengenezea rekodi tofauti tofauti akiwa na timu hiyo. Mchezo wa Jumapili ni swala la muda tu kocha Robertinho kuamua kumpanga Manula au kuendelea kumwamini Ali Salim baada ya Manula kutokuwa fiti akitokea majeraha. Mastaa wengine ambao ni wakongwe wa dabi ni Shomari Kapombe, Chama, Saido Ntibazonkiza, Zawadi Mauya na Jesus Moloko. Mchezaji gani ambaye ana uzoefu na dabi, unafahamu amecheza zaidi ya mechi hata 10 na sijamtaja hapa? Basi maoni yako ni ya muhimu sana, lakini mechi hii unaipa upande gani zaidi au upande gani zaidi una wachezaji wengi ambao wamecheza dabi kwa muda mrefu? Basi maoni yako ni achia hapo chini, lakini usisahau kwamba subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ya matukio mbalimbali kuelekea dabi ya Kariakoo pamoja na burudani kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024, na interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri katika ufundishaji ambapo wanawezesha wanafunzi wote kufaulu kwa 100% katika michepuo ya sayansi, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndio nyumbani kwake, kilimo, biashara, michezo bure kabisa. Masomo mengine ya ziada ni lugha ya Kichina pamoja na muziki. Unaweza kuwatafuta kupitia Instagram kwa @SullivanProvostSchools kupitia namba ni 0754 210812 au 0715 210812. Website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.